Shauri ambalo liko mahakamani na linaendelea ni shauri la mashehe wa Uamsho. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2020, shauri la jinai namba 21 la 2014 lililokuwepo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mkoa wa Dar es Salaam lilifunguliwa rasmi katika mahakama kuu ya kanda ya Dar es Salaam mara baada ya upelelezi kukamilika. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2020, mchakato wa kuhamisha kesi husika mahakama kuu, yani zinaitwa committal proceedings, ulikamilika. Kesi hiyo ilikuwa ianze kusikilizwa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2021, lakini kutokana na msiba uliotupata ilisogezwa mbele hadi mwanzoni mwa mwezi Aprili. Kwa sasa Mahakama Kuu imeanza kusikiliza kesi hiyo namba 121 ya 2021 kuanzia tarehe 12 mwezi wa 4 2021. Na mahakama yenyewe ina uwezo wa kusema ina uwezo wa kusikiliza kesi hiyo au haiwezi, si mimi wala mtoa hoja. Kwa hiyo tuiachie Mahakama Kuu ya Tanzania ambayo sasa imeanza kusikiliza shauri hilo, yenyewe itajua mwenendo unavyokwenda. Na yeyote ambaye hataridhika na maamuzi ya Mahakama Kuu bado anayo nafasi ya kukata rufaa mahakama ya rufani. Kwa maana swala sasa liko mahakamani, mikono yetu na midomo yetu sasa imefungwa. Swala hilo ni sub judice, tuiachie Mahakama Kuu sasa isikilize shauri hilo. Na ile video inayotembea sana ilikuwa ni video ya maneno hayo niliyoyasema mwaka 2018 kabla ushahidi haujakamilika. Sasa ushahidi umekamilika, committal proceedings zimekamilika, kesi iko Mahakama Kuu, tuiachie Mahakama Kuu itoe uamuzi wake, na baada ya kutoa uamuzi wake asiyeridhika iko mahakama ya rufani, na mahakama ya rufani ni mahakama ya muungano. Ndio maana yako mashauri kutoka Mahakama Kuu Zanzibar yanakwenda mahakama ya rufani, na yako mashauri kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania yanaenda mahakama ya rufani. Na kwa upande wa Zanzibar, mashauri ambayo hayaji huko ni mashauri yaliyoanzia kwenye mahakama za kadhi au mashauri yanayohusu tafsiri ya katiba ya Zanzibar. Mengine yote yanakwenda mpaka mahakama ya rufani, na ndio pekee mahakama ya muungano na inasikiliza rufani toka upande zote. Lakini nirudie tena, Mahakama Kuu ya Tanzania haijainyang'anya Mahakama Kuu ya Zanzibar kesi yoyote, ila kesi zimepelekwa, na hizi mahakama mbili zina kitu kinaitwa concurrent jurisdiction. Sasa haiwezekani mmoja mnyang'anye mwingine. Sasa tumtafute mwingine. Lakini kama yalikuwa ni makosa ya tafsiri, maana yake kesi imefunguliwa huku, basi hilo ni jambo jingine, mahakama yenyewe itaamua. Nimeona nilieleze hilo ili tuondoe munkari katika jambo ambalo linahitaji umakini mkubwa kabisa, ili lisilete zahama katika nchi yetu. Kuhusu makosa yasiyokuwa na dhamana, kama nilivyosema, uhuru wa mtu yoyote ndani ya katiba yetu umewekewa mipaka. Tunazungumzia uhuru bila kwenda kwenye kifungu cha 30 cha katiba yetu. Kifungu cha 30 kimeweka mipaka kwa uhuru wowote ule, na uhuru mkubwa, mpaka wa kwanza mkubwa ni mwisho, mwanzo wa uhuru wa mwenzako ndio mwisho wa uhuru wako. Mwanzo wa uhuru wa mwenzako ndio mwisho wa uhuru wako. Kwa hiyo hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Uhuru wote una mipaka, na hayo yameelezwa kwenye ibara ya 30 ya katiba yetu, lakini kwenye maamuzi ya mahakama ya rufani ya kesi ya kukutia, ambayo mahakama ya rufani iliweka vigezo vya kuwekwa kwa hiyo mipaka, na mipaka hiyo iko wazi kabisa. Kwa hiyo hata kwenye swala la dhamana mipaka ipo ili kuyalinda na kuyaainisha hayo ambayo yako ndani ya sheria. Maoni yaliyotolewa na Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka ni ya msingi sana kuhusu swala la Liwale. Tupende kueleza tu kwamba palitokea changamoto katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya ujenzi wa mahakama katika mkoa wa Mtwara na Lindi. Mkoa wa Lindi ulikuwa na mahakama, haukuwa na mahakama hata moja ya wilaya. Tumeshajenga mahakama tatu Mchauka, na Liwale iko katika hatua hiyo. Kwa hiyo Liwale haijasahaulika, ila ni kwa sababu ya changamoto kubwa ya mahitaji ya mahakama katika wilaya hiyo.
Na nikuhakikishie tu kwamba katika muda mfupi tutaona ni jinsi gani pia Liwale tuiweke katika msimamo huo unaostahili. Sasa niliweka kiporo kidogo swala lililoletwa na Mheshimiwa Restituta Taska Mbogo. Ni kweli kabisa, kabla ya uhuru sheria za kimila zilikuwa hazitambuliwi kabisa. Wakoloni waliziona sheria za kimila ni sheria za kishenzi na ndoa za kimila ni ndoa za kishenzi. Lakini pia Waafrika walikuwa hawapelekwi mahakamani, walikuwa wanahukumiwa na machifu au watemi, na rufaa zao zilikuwa zinakwenda kwa mkuu wa wilaya, zikitoka kwa mkuu wa wilaya kwa mkuu wa jimbo, zikitoka kwa mkuu wa jimbo zinakwenda kwa gavana. Mahakama ilikuwa ni kwa ajili ya wazungu na wahindi tu. Ndio maana tunapata uhuru mwaka 61, waliopigania uhuru wa nchi hii na mmoja Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye mwenyewe katika essay yake ya Socialism and Rural Development anaeleza ubovu wa baadhi ya mila zetu, bado aliona ni muhimu kwanza kuzitambua sheria za kimila kuwa ni sheria za watu wastaarabu na sio sheria za watu washenzi. Ndiyo maana mwaka 63 tunafanya codification ya customary law. Lakini codification hiyo ya customary law ya mwaka 63 ilifanya pia mabadiliko ndani ya hizo sheria za kimila na ilitungwa chini ya sheria za serikali za mitaa. Kwa mfano, kuhusu swala la wanawake kurithiwa wanapokuwa wamefiwa na mume wao, sheria ile iliongeza kipengele iwe kwa hiari yake, kama hataki asirithiwe. Na sheria hiyo ilikuwa imepiga hatua kubwa kuliko sheria ya maandishi, kwa sababu ndio sheria ambayo ilisema kitanda hakizai haramu. Manake nini? Haikutaka ubaguzi wa watoto ndani ya ndoa. Kwa hiyo sio kila sheria ya mila ilichukuliwa jinsi ilivyo, ilifanyiwa marekebisho ili iendane na hali inayotakiwa. Sasa sheria hii imetungwa chini ya sheria ya serikali za mitaa. Ndio maana ni muhimu tena mabaraza ya madiwani wa halmashauri za mitaa wazipitie tena sheria za mila na kuzihuisha kwa mazingira yaliyopo, lakini kuzituhumu na kusema sheria tu za za bunge ndizo sheria nzuri, tunarudi kuwatukana wahenga wetu kama walivyotukanwa na wakoloni kwamba sheria zao ni za kishenzi. Siamini sheria za mila ni za kishenzi. Yako maeneo ni muhimu yarekebishwe, lakini kuzitupa moja kwa moja, tukumbuke msemo wa Kiswahili, mkataa asili ni mtumwa. Na hii isieleweke natetea sheria za kimila hivi hivi. Lakini leo tuna mwanya mwingine. Katiba yetu ina sura nzima ya haki za binadamu. Bado mtu anaweza kwenda mahakamani kusema sheria hii ya kimila kwenye eneo hili inakwenda kinyume na haki za binadamu, na mahakama ikafanya marekebisho ya sheria hiyo. Na moja ya mambo yaliyorekebishwa na mahakama ni kuhusu kwa makabila yale ya ubabani. Maana hapa Tanzania tuna makundi mawili ya makabila, makabila ya ubabani na makabila ya umamani. Hakuna mjomba, ni umamani. Kuanza kusema hawa ni upande wa mjomba ni kuwadhalilisha kina mama. Ni makabila ya ubabani patrilineal na makabila ya umamani matrilineal. Huku kwenye makabila ya ubabani, ukiisoma kesi ya Bernardo Ephraim dhidi ya Horaria Pastori na Gervas Kaizelege, mahakama ilisema wazi kabisa sheria ya kumzuia mwanamke kurithi ardhi ni kinyume cha katiba. Ndio sheria ya Tanzania sasa. Lakini si hivyo tu, ukisoma shauri lililofanywa na Jaji Kisanga kwenye kesi ya Jaji Haji Athumani Isa dhidi ya Rutama Mituta, limesema hivyo hivyo kwamba sheria yoyote inayomnyima binti kurithi mali ikiwa ni ardhi ni kinyume cha katiba. Kwa hiyo tuzisome sheria hizo na maamuzi ya mahakama. Na naona hatari, Watanzania tumeanza kusahau kwamba sisi mfumo wetu wa sheria ni wa common law. Na kwenye common law huisomi sheria tu, unaisoma sheria pamoja na maamuzi ya mahakama ili kupata jurisprudensia ya eneo hilo. Ningeelewa msimamo huu kama ingekuwa tuko continental Europe, Na mimi nina bahati ya kusoma katika mifumo yote miwili. Nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam common law, nimesoma Freie University Berlin ambayo ni civil law. Kwenye civil law hoja hiyo ina msingi, lakini sisi ni lazima daima turejee katika mashauri ya mahakama ili kujua sasa tafsiri ya sheria ni nini. Kwa hiyo sisi ni watu wa common law. Tuache na sisi wanataaluma sasa tuanze kutoa commentary ili watu wanaposoma kifungu cha katiba ajue na maamuzi ya mahakama ambayo yametoa tafsiri hiyo. Lakini hata kabla ya hapo kuna jaji mmoja mkuu wa Tanzania tunamsahau mara nyingi sana, na ndiye alikuwa jaji mkuu wa kwanza Mtanzania, Jaji Augustino Saidi. Katika shauri la Ndewayosia daughter of Mbeanso dhidi ya Emmanuel son of Malasi ya mwaka 68 alisema sheria ya Wachaga ya kuwazuia wasichana kurithi kihamba ni kinyume. Kwa hiyo ukiyachukua maamuzi yote haya tayari yamekwisha kupa mwelekeo wa nini msimamo wa sheria za Tanzania kuhusu hivyo. Lakini ni rai yangu, kuna mradi ambao ulianza katika tume ya kurekebisha sheria, kwa sababu mwaka 63 codification ya customary law ilifanywa tu kwa makabila ya ubabani. Makabila ya umamani hawakuwafanyia codification ya matrilineal, na hayo yameleta matatizo makubwa, na hasa katika mahakama zetu. Na baadhi ya mahakimu wanaofanya hivyo ni mahakimu wa jinsia ya kike, kwa sababu hawajui mfumo wa sheria maeneo hayo. Na moja ni mkoa wa Morogoro, ambapo baadhi ya watoa haki hawaelewi kwamba kule wasimamizi wa ardhi ya ukoo ni wanawake, ni mama na dada. Kwa hiyo mama na dada anapokwenda kusema kaka hakuwa na haki ya kufanya hivi kimila, hawaelewi. Na mara nyingi hawaelewi kwa nini wasimamizi wa mirathi ni madada na sio makaka. Kwa hiyo 20% ni muhimu. Serikali sasa tutafanya juhudi ili sheria za kimila za watu wa umamani ambazo mimi naamini zitawasaidia wale wa sheria za mila za ubabani na wao kubadilika, wakati ndio huu. Tukizipitia zile sheria, hatuna haja ya kwenda kwa wataalamu wa jenda wa Marekani, wataalamu wa jenda wa Ulaya. Twende kwa wataalamu wa jenda wa Kimwera, wa Kimakua, wa Kiyao, wa Kimakonde, wa Kikwere, wa Kizaramo, wa Kikaguru, wa Kikutu, wa Kinguu na Kiruguru. Tutapata majibu ya jinsi gani ya kumfanya mwanamke achukue nafasi yake ambayo anaichukua katika jamii hizo za sheria za umamani, tofauti na sisi wengi ambao tunaishi katika sheria za ubabani. Nimeona nilichukua hili kwa muda kidogo, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ili niliweke wazi kwamba tunao utajiri ambao utatusaidia ndani ya Tanzania kubadilisha sheria zetu, kwa sababu shida kubwa ya gender studies, tumeanza kusoma European Gender Studies. Nilikwenda mkutano mmoja, wao matatizo yao makubwa sasa ni kwa nini bei ya sidiria ni kubwa kuliko bei ya shati. Sasa leo mjadala wa bei ya sidiria kuwa na bei kubwa kuliko shati Tanzania haina maana. Sisi maana ni wanawake waweze kumiliki mali, wanawake waweze kufanya hivi, lakini kwa wao mambo ya kumiliki mali na kufungua akaunti yalikwisha. Sasa wanahangaikia bei ya sidiria na bei ya shati. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni jambo ambalo linahitaji umakini na niliona niliweke mwisho ili nilitolee ufafanuzi na tulifanyie kazi.